Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Baba wetu Yesu Kristo. Naomba nisikilize kwa muda mchache tu ambao nitakaotumia kuzungumza na wewe kwa muda huu. Naomba tukajifunze somo moja linasema kukomboa wakati. Kukomboa wakati. Ninaposema kukomboa wakati, maana yake nazungumzia wakati ule Yesu aliosema ya kwamba kuna wakati ambao Mungu atamtuma mwanawe wa pekee kurudi tena kuchukua kanisa lake. Basi ni kweli muda huu tulio nao wapendwa, ni wakati ambao umewadia sana wa Yesu kuja kuchukua kanisa lake. Kwa sababu katika yale ambao waliokuwa wanamuuliza wanafunzi wake kwamba tutajuaje au tupe ishara, utuonyeshe ishara basi ya kwamba tukiona hayo tujue kwamba Yesu amekaribia. Akawaambia kutatokea na mambo mengi, mojawapo matetemeko ya nchi. Angalia duniani kote kuna matetemeko, watu wanapigana kule Irani, watu wanauana kule. Tazama uovu ulivyotawala, umetawala sana, watu wanatenda dhambi hadharani. Tazama watu walivyokuwa na mazoea makanisani, wanaingia na suruali, wanatenda dhambi huku anaimba, anatenda dhambi huku anahubiri, na Mungu anamwangalia tu. Lakini jua kabisa wakati tulio nao huu, nikwambie, si wakati wa kutenda dhambi tena, sio wakati wa kwenda kanisani kwa mazoea, ni wakati wa kujitakasa nafsi zetu, ni wakati wa kujililia nafsi zetu na ndugu zetu na watoto wetu, kwamba Yesu atakaporudi leo utakuwa mgeni wa nani? Je, na wewe utakuwepo miongoni kwa wale ambao watakaonyakuliwa siku hiyo, au utawepo miongoni kwa watakaohukumiwa? Na kwa nini ukosekane kwa wale ambao watakaochukuliwa na Yesu? Na kwa nini uachwe? Jiulize. Tusome Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. 17 inasema, basi angalieni sana. 17 inasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Paulo anazungumza ya kwamba, kwa maana kwenye mstari wa 15 kwamba angalieni sana jinsi mnavyonenda, si kama watu wasio na hekima. Maana inasema mkiukomboa wakati, jinsi unavyoenenda, fanya mambo yako ukiukomboa wakati. Fanya mambo yako ukiukomboa wakati. Kama ni kuhubiri, hubiri ukijua wakati tulio nao sio wakati sahihi tena wa kutenda dhambi. Ni wakati ambao tunatakiwa watu tuambie ukweli, hata kama watuchukie, lakini mtu mwambie ukweli. Kwa maana kusema ukweli nako ni kutimiza kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani. Sio tu kwa sababu wakujue unajua kuhubiri, unaweza kuimba, unafanyaje wasikuchukie, lakini yatimize yaliyo makusudi ya Mungu, sio makusudi ya wanadamu. Kwenye mstari wa 17 wa Efeso 5 kwamba kwa sababu hiyo msio wajinga, mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mkristo mzuri ni yule ambaye anayefanya bidii kutafuta kuyafahamu yaliyo mapenzi ya Mungu. Wengine tu wanaomba, Mungu nibariki niwe mwimbaji mkubwa, Mungu nibariki niwe muombaji mkubwa, Mungu nibariki niwe mhubiri mkubwa. Lakini ndugu yangu, sawa, Ni maombi mazuri, lakini hakikisha unayafahamu mapenzi ya Mungu, unayafahamu makusudi ya Mungu. Afanyie mapenzi ya Mungu, huyo ndiye atakayeurithi uzima wa milele. Kitabu kile kinasema, kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, Yesu anazungumza akiwaambia watu, si kila mtu anitaye Bwana Bwana atakayeuona uzima wa milele, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi watakuja na kuniambia, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukuombea wagonjwa nao wakapona kwa jina lako. Kuna wengine wapo ambao wanahubiri lakini siku hiyo wataachwa. Kuna wengine ni waimbaji wazuri tunawafahamu, lakini wataachwa. Mungu hatazami kama tunavyotazama sisi wanadamu. Mungu anaangalia, je, umelitimiza kusudi la Mungu? Kuna wengine sasa wana maombi, naomba Mungu unichukue, naomba Mungu unichukue. Ndugu yangu, usiombe hivyo. Tamani unapokufa uwe umeshamaliza na kutimiza kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani. Na kama haujatimiza kusudi la Mungu, wewe utapepetwa tu kama ngano. Lakini nakushauri ndugu mpendwa msikilizaji na unayenitazama, fanya bidii sana kuyakamilisha makusudi ya Mungu, kwa maana muda huu tulio nao sio wakati sahihi tena wa kutenda dhambi, sio wakati sahihi tena wa kusengenya, sio wakati sahihi tena wa kuwa na mazoea ibadani, sio wakati sahihi tena wa kutukana, sio wakati sahihi tena wa kuongea uongo. Ni wakati sahihi wa kutimiza kusudi la Mungu. Ni wakati sahihi wa kujitakasa nafsi zetu na roho zetu, ili Yesu atakapokuja tuwe na uhakika ya kwamba nitaurithi uzima wa milele. Ndugu yangu, naomba uelewe sana wakati tulio nao huu. Kuna wakati utakumbuka, kuna wakati utajiuliza, ningefanya hivi. Na wewe nakushauri wewe Mkristo, unaenda tu kanisani lakini dhambi zimetawala moyoni mwako. Wengine ni waimbaji, wengine ni wachungaji, wengine ni wahubiri wakubwa, lakini dhambi imesitiri mno kwenye maisha yake. Mungu haangalii kama unavyotazama wewe. Kuimba sio sababu, kuhubiri sio sababu, kujiita wewe ni nabii mkubwa. Mimi sitishwi na Yesu, na Yesu hatishi na nabii. Unajiita wewe ni nabii, wanakufahamu watu wengi, wewe ni nabii sawa, lakini Mungu anakufahamu kama wewe ni nabii, na Mungu haogopi unabii wako. Kama matendo yako hayampendezi Mungu, utapepetwa tu kama ngano, hata kama unalindwa na nini siku hizi, lakini kama unayofanya hayampendezi Mungu, nikwambie, utaachwa na utateseka katika jehanamu ya moto. Na wewe unajijua unayoyafanya, nafsi yako unaijua. Nakwambia ukweli, unajua ndani yako unachokifanya. Pengine unafanya kitu ambacho unaelewa kabisa kwamba hichi hakimpendezi Mungu, lakini umejikaza tu nafanya. Nikwambie, Mungu akusaidie uelewe wakati tulio nao huu. Nakwambia hivi, utatamani kwenda kukesha kanisani ukijua na Yesu akikuonyesha Yesu si yuko mlangoni. Kilichobaki tu ni parapanda kulia. Yesu yuko mlangoni sasa kuja kuchukua kanisa lake. Niwaambie Wakristo wenzangu na mtu yeyote unayesikiliza, kama haujaokoka, tafuta kanisa lolote ukaokoke. Ndugu yangu, nakushauri sana, nakushauri sana, Nakushauri sana uokoke, achana na dhambi. Kama ulirudi nyuma, mrudie Yesu leo. Kama uko kanisani unatenda dhambi, lakini hakuna mtu yeyote anayekujua pale kanisani kwamba unatenda dhambi, Mungu anakujua kwamba wewe ni mtenda dhambi mkubwa. Tengeneza njia yako, safisha mambo ya nyumbani mwako, safisha moyo wako, jiweke tayari, usije ukaachwa siku ya mwisho. Na kuombea Mungu akusaidie unielewe, akusaidie kuelewa, akusaidie kujua yaliyo makusudi ya Mungu. Shetani amefunga fahamu za watu. Yawezekana hata wewe shetani amekufunga fahamu zako, usielewe, usielewe. Shetani amekutia moyo mgumu, usielewe tunayoyasema, yanayohubiriwa usiyaelewe. Mungu akusaidie tu. Lakini ombi langu ni mimi, ombi langu ni hili: badilisha mwenendo wako leo. Kama haumpendezi Mungu, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni nabii mkubwa, haijalishi kwamba unaombea watu wanapona, sio sababu. Soma Biblia wewe ujue. Angalia kitabu kile cha Mathayo. Kuna wengine wataachwa hapa, walikuwa wahubiri wazuri wakubwa, ni matajiri, watu wanaofahamu kwamba wameokoka, lakini siku hiyo wataachwa. Yesu atawakataa, atawaambia tokeni kwangu ninyi mfanyao maovu, siwajui. Ndugu yangu, isiwe kwako katika jina la Yesu. Isiwe kwako katika jina la Yesu kwamba Yesu akukatae siku hiyo, wakati uliimba, ulihubiri, uliombea watu wakapona. Ndugu yangu, usiwe miongoni kwa hao watu. Mimi siku ya mwisho nikifika mbinguni, kuna mambo matatu nitashangaa. Jambo la kwanza, nitajishangaa mimi nimefika fikaje mbinguni. Nitashangaa mimi nimefikaje. Na jambo la pili nitakaloshangaa kama nitafika mbinguni, jambo la pili, kumkosa yule ambaye nilimtarajia nitamuona mbinguni. Kwamba nilikuwa namuona anajituma, naimba, naomba, nafanyaje, anajituma kwenye kazi ya Mungu, lakini nikamkosa siku hiyo. Na jambo la tatu, kumuona amefika mbinguni mtu ambaye sikumtarajia. Kumbe kuna wakati mwingine tunafanya vitu fulani, umzainie siye, kumbe ndiye. Maisha ya mtu anayajua Mungu. Maisha ya mwenzio kama anafanya dhambi usiyaseme, muombee kwa Mungu, maana huyo dhambi zake ndio zilimfanya Yesu afe msalabani. Achana na maisha ya watu, achana na wanaofanya uchawi hadharani, achana nao. Angalia maisha yako, angalia nafsi yako, usije ukaachwa siku ya mwisho. Mungu akubariki, Mungu akusaidie katika jina la Yesu, amen.